Wanakusikiliza hapo.
Wanafikiria. Mwisho wake akanambia, "You know where you are?" Nikamwambia, "I don't know." Anambia, "From now you are in Port Luanda, Angola. Now from now we told you, we already told the government of Angola we have stowaway in the ship. So from now prepare yourself to go back home." Anaambia kutoka sasa hivi yani ji prepare kwenda nyumbani.
Nyumbani.
"Where are you from?" Nikamwambia mimi I'm from Tanzania. Hapo Babu Sefu sina kitambulisho cha aina yoyote zaidi ya ile shipping tu.
Yoyote.
Anambia, "You are from Tanzania?" Nikamwambia, "Yeah." "How we going to know you are from Tanzania?" Nikamwambia, "Just myself I told you." Nikamwambia, "Okay. Tomorrow we going inside in the port. So immigration of Angola, they going to coming to take you. Okay?" Nikamwambia, "It's okay." Nikamwambia, "Okay, you can go back in your room." Nikarudi zangu chumbani. Ah, natulia Babu Sefu kule. Mara ule mchizi wa Kimalaysia yule kaja akaniletea rasketi yule. Ni rasketi ndani ina jinsi nne, ina raba mbili, ina fulana nne. Akaniambia, "My brother, you can take this. We know about the stowaway. We know you're going back home and you don't have nothing." Namba kanigea ile begi nikaweka ndani mle chumbani. Mi siruhusiwi kutoka ndani ya kile chumba.
Nje.
Atakaye kuja anaingia ananifungulia kwa nje, akitoka
Nafungia.
anafungia. Mara kaja mchizi mwingine kaletea jinzi sijui tatu, kaletea na viatu, mpaka mwisho wake Babu Sefu ile begi liko ndii. Kweli siku ya pili asubuhi tu ile meli naona isikia inapandisha nanga kwa nanga imepanda juu, naona hiyo meli sasa inaingia ndani, ingia ndani mpaka bandarini pale. Dakika 3 tu naona hao migration na nguo zao nyeusi tu. "Where is the stowaway?" Nasikia mimi natolewa nje pale. Fika nje nikaandikisha karatasi, natokea Tanzania, nimepanda meli Cape Town, sijui nini, au sio bwana kapteni? Basi kashuka chief officer kule juu, kantia $400, nikatia mfukoni. Anambia, "That is for you only. Everything the company is going to do for you. Don't worry, don't worry Abdul, don't worry." Yule chief officer anambia usijali.
Mbaya usijali, na kati baada angekupeleka pengine.
Angenipeleka sehemu nyingine, rafiki yangu Mwingereza. Ndio maana mabaharia wampendi sana Mwingereza. Mwingereza nuksi, ni mtu wa kujifanya anafuata sheria, kunyooka, sio kweli bwana.
Sheria.
Natolewa pale, napelekwa pale Angola, kuna mtaa unaitwa Vasco da Gama. Vasco Street, mtaa mmoja mrefu, ndo kuna kituo pale cha polisi chenyewe kinaitwa Vasco. Kenda kuwekwa pale kituo cha polisi ndani pia. Na bwana
Na stolo hilo ulikuwa peke yako ndani.
ndani ya meli ile ni kwa loni, akupanda yule Mudi cha Kamchala akupanda, sijui manake ndo hiyo ishtakie bahari hiyo.
Yule jamaa kupanda yule. Alishtukia vipi?
Maona Babu Sefu bwana, naingizwa pale Vasco kituoni, nakuta Miangola kibao iko ndani mule, naambiwa kuingizwa mle ndani baba, na mbwasi wa Angola watakao nisachi. Nimeweka begi langu kando, nimelikalia. Kila akiniongeleza Kiportugizi, mimi sijui Kiportugizi si. Mmoja akaongeleza Kiingereza, nikaanza kuongea naye Kiingereza. "From where? From Cape Town. I got my brother there in Cape Town." Nini unaongea au sio bwana? Mwingine akatoka huko sasa anataka kunika, ataka achukue nini begi ile nilokalia kinguvu. Unaona Babu Sefu huyo?
Kwamba kumbe unijui wewe.
Na nikapiga kelele, "Oh, give to me." Nikaona huyu vipi huyu? Basi Babu Sefu nilifanya ile kama namwachia, akawa kaangalia ile begi, na bwana nipelekea hii.
Chini. Finga.
Tuf! Kwenye jicho.
Kubwa babake.
Namsikia Jesus, Jesus. Nikaona huyu ngoja nimpe nyingine pia jicho, unaambiwa unaambiwa.
Ya Jesus nyingine tena.
Nikakamata hivi vidole vyangu nikavitia humu faster, alafu nikaa nimeng'ang'ania kwenye macho.
Macho.
Unaambia wale Angola wenzie mpaka yani nimemgiza, alafu huku nampekecha ale macho. Unaambia kuja kumwachia ule mjomba, kenda tafuta sehemu kakaa. Begi langu na wakuta nalo Angola wengine wanataka kufungua.
Fungua.
Yaani ule wa kwanza alikuwa kakaa pale nilimrukia mbili kumamake za kichwa na ukuta.
Punguza makali.
Boom! Na mimi mwenyewe nikawa nimedondoka chini, pigiza hizi za nyuma.
Eh. Eh.
Sasa kumbe zile kelele wanazisikia polisi kule. Nikachukua begi langu nikarudi, polisi zakuja, wanaona Waangola wanapiga kelele. Polisi akanifungulia, come out, come out. Nikatoka. Nikaenda nikafungiwa chumba cha peke yangu.
Peke yako. Mm.
Lakini kiko Bennett na selo yao na selo yangu kwa nawasikia wanapiga kelele.
Mm.
Wewe Bongo man, wananitukana ile mbaya kule kenye nini.
Ushatia adabu tayari.
Sasa wale yule mmoja alikuwa naongea naye pale akaja pale katika ile eneo huku selo yao na mimi niko huku. Bongo man, if you have a cigarette give me cigarette man. Kafungua kwenye begi yangu katoa pakti kama tano hivi, nikampa pakti moja. Hiyo, that is a cigarette. Yes, Bongo man, you are seaman, my brother. This is a stupid one. They are robbing in town. The things even you they can rob. Nika nimetulia mle kimya safe. Baada saa mbili mbili usiku ndo watu wanaletewa makande yale.
Mm.
Haya makande haya makande yamechanganywa na mahindi yala hayajaiva mwanangu kwa Angola.
Makande hayo. Mm.
Du, nikaona hii kweli Angola hii naambiwa.
Mm. Mm.
Skula yale Babsefu nikaweka chini pale, nikawa navuta sigara.
Mm.
Kwanza nina rosto hilo mpaka kwenye vidole.
Mm.
Yani nina rosto Babsefu mpaka kwenye vidole unaambiwa.
Mpaka kwenye ukucha.
Yani arosto imenijaa vibaya sana. Na bwana nimelala hivyo hivyo nimekaa. Mara asubuhi asubuhi nasikia migration hawa. Bongo man, Bongo man, come, come out. You not going home man. You going Johannesburg. And Johannesburg they going to know you, you come from where. Wananifungulia mlikana. Let's go airport. Naambia kweli Babsefu natiwa ndani ya gari ya migration mpaka airport Luanda hiyo. Hiyo airport Babsefu vumbi tupu. Vumbi hiyo 2017, yani ile airport vumbi kama barabara sijui ya kwenda Mbagala huko.
Mm. Hata Mbagala nzuri. Kisarawe huko.
Ndani yani iko ovyo ovyo, unaambua ukiangalia hivi wakuta mavifaru yameripuliwa, yani majumba mengine yako mapande pande. Mwenyewe unaona kweli hii Luanda Angola hii. Na nimekaa pale kuanzia ile asubuhi saa mbili mbili ile mpaka saa 3, mara naona hiyo ya South Africa inatua. Piu. Kama hizi za Magufuli hizi, South Africa ipo, imetua mle, yatembea vumbi linamwagika.
Mm.
Hiyo ikaja mpaka pale. Sikia na kutoka mtu ananigea tiketi yangu.
Mm.
You coming from in that ship store away? Naambia ya, nikatoa tiketi yangu. Kuna watu wengine mle, haya au tukaingia ndani ya ndege. Ndege hiyo inaruka.
Mpaka Sauzi.
Karuka. Imetua Namibia kwanza.
Mm.
Imetua Namibia, kuna watu wameshuka mule na wengine wamepanda, ikaruka tena mpaka Johannesburg. Natua Johannesburg tunakuta migration hawa kaburu kaingia airport. Wananianga wananitafuta. Mara wameniona. Katiwa ndani ya Benz. Migration South Africa, Babsefu anatembelea magari ya bei mbaya.
Mm.
Katiwa ndani ya Benz. Mpaka kuna sehemu kinaitwa Lindela huko.
Mm.
Huko ndo kuna kawa wabongo wanaotaka kurudishwa makwao huko.
Wakimbizi yani. Mm.
Unaambiwa kweli naingizwa Lindela pale. Andika kila kitu nini, huyo anaingia Lindela. Da! Na kuta wabongo waliokuwepo humo ndani.
Mm.
Hivi Babu Sefu. Naona du. Kweli hawa wabongo humo wamejazana. Oya vipi? Oa. Hey. Mara nakuta watu wengine ninawajua akina teacher sijui nani. Oya vipi wewe Manigadiole? Naambia poa. Vipi wewe? Naambia mimi nimekuja natokea Rwanda bwana, Angola wewe. Utoka na meli da. Bwana sio mchezo, utakwenda kulala chumbani kwetu bwana.
Na wale machizi wangu nilokaa nao Cape Town, wakaenda wakanionyesha chumba chao huko, nikawa nalala huko nakaa nao.
Lindela hiyo.
Lindela hiyo Johannesburg hiyo. Yaani hapo Babu Seif mtu yote anayekamatwa kurudishwa kwao hapo lazima afike.
Nafiki yani must yani.
Must yani lazima ufike pale.
Bikuli hali inaitwa hiyo. Bikuli hali lazima iwe.
Lazima iwe ufike Lindela. Asubuhi naitwa jina langu kule, naenda kuandikisha jina, nikaandikisha, nikamwambia wewe unataka kuondoka lini? Manake kuna watu pale Babu Seif kila wakiletewa karatasi wa saini
Hataki, anataka baki pale pale.
wataka wabaki pale au waende mahakamani. Wamenyane na sheria waachiwe.
Mm.
Da. Mimi nilikaa miezi mitatu pale Babu Seif. Sasa kabla huo mwezi wa tatu huo ninaambiwa siku hiyo sasa ikaingia kaburu, hizo kaburu kama 8 hivi.
Mm.
Yaani zinachuja wale watu waliokaa muda mrefu wasiotaka kuondoka wale.
Muda mrefu. Mm.
Kasa wanawatafuta majina mle wabongo wengine wamekwenda kujichimbia juu ya madare huko.
Mm.
Babu Seif kaburu moja na kamata wabongo 4. Kiitwa jina, ukiitwa jina mmekuja pale mnaambiwa haya nyumbani. Watu wakimbia wamekamatwa, mtu 4 zimebebwa hizo zinatolewa mwenyewe unaona kweli kaburu ina afya. Hiyo hawapo Babu Seif.
Na miguvu
Bonge ya mtu.
miraba minne
Miraba 6. Babu Sefu.
ongezewa saba kabisa.
Babu Seif mtu akamata mtu 4.
Mm.
Yaani si vibongo bongo kama sisi, mtu 4 hapa anashika hapa kwenye mkanda na hapa kwa mkono mmoja na huko anashika mwingine na mkono mmoja anainua.
Mm.
Ona bongo aning'inia miguu hivi. Hamna kuanguka yo, kabeba kama vile ulivyobeba kuku jogoo.
Eh, eh,
Huyo anaenda nao, alafu tenga ile watu wanatupwa kama kuku vile, wasikia bongo ndani ya tenga.
kuku.
Wewe muulize mbongo wote. Wakiona hizo kaburu zimeingia tu, kila mtu mwenyewe bwana enda zangu huko, sije nikaenda huko nimeshavunjika shingo au mabega. Maana yake anakutupa tu ndani.
Mm.
Unaambia nilivyoona tai zile nikamwambia lakini teacher bwana, mimi hapa mwezi unaokuja mimi na saini na kwenda za.
Nenda zangu.
Kwa sababu wale walong'ang'ania mle ndani sasa wana mipango yao. Mule mule wanauza unga, mule mule wanauza mabangi. Kuna watu wanawatumbukizi.
Mm. Tumbukizia humo.
So wajua wale vingunge wa pale Johannesburg. Sasa wana watu wanakuja kama kuwatembelea mule.
Mm. Mm.
Lakini sasa ndo wanawaingizia manyunga, bangi, watu wa Nigeria nao hawataki kutoka mule.
Wanauza. Mm. Ng'ang'ania humo
Wameng'ang'ania. Basi mimi siku hiyo kuja tu akaambia ngoja naende zangu, kenda zangu kule kule ndani ofisi. Basi Bongo ma, ambia I want to go back home. You want to go back home? Yeah. Basi akatoa tu karatasi nikajaza jina langu, sijui nini pale, umri wangu, nyumbani kwetu nini kila kitu. Akanigea kopi yangu nikatia mfukoni ile akachukua. Sikukaa hata mwezi mmoja mwingine pa, nasikia siku naitwa. Kuitwa na wengine nao walo nini? Walo saini yani, wakaitwa sote pa. Nje imewekwa basi. Na bwana nendeni nyumbani, tukatolewa tukaingizwa kwenye basi ile mpaka DF Malani Airport hiyo Johannesburg.
kwenu.
Kaingia ndani ya ndege yetu toka kule saa ngapi ilikuwa? Ilikuwa alfajiri ile.
Mm.
Mpaka saa, yani ilikuwa alfajiri ya asubuhi au sio eh? Mpaka inakuja kufika saa 2 usiku si tuko hapa Bongo. Manake tumepitia Zambia, tumepitia Angola pia kuteremsha watu wengine wa Angola hao.
Kuwashusha watu eh.
Kuna Angola walikuwa wanajifanya wabishi hao, unaambiwa Babu Seif wamepelekwa na pingu kwao.
Mm.
Pingu ile imefungwa alafu hapa ina kama kiboksi cha umeme hiki.
Mm.
Ukileta matatizo jamaa na remote tu anabonyeza. Kibonyeza tu unapigwa shoti. Mwenye bidi utulie tu kimya. Ukiendelea kwenda chooni inabidi uonyeshe kidole juu. Ndio unaambiwa anaenda chooni. Alafu ni zile zile kaburu zinaotoa watu ndani ndo zimesimama ni katika ndege. Mmoja kasimama hapa, mwingine kasimama pale, mwingine kasimama kule, ziko mtu nne. Hebu fikiria watu tuko watu kibao lakini mtu Babu Seif ngumi yake moja wewe utang'oka mataya yote hayo.
Mtu nne tunatuliza
Inabidi sio wabongo sasa tumeshashtukia ile hatutaki rudi nyumbani na maumivu sio.
maumivu au sura imeshaharibika.
Inabidi tulie sio.
Mm.
Mpaka 2 usiku nashuka. Yaani Babu Seif ile ndege iko.
Nyerere hapa
Yaani hapa hapa wakati huo bado mataa hayajajengwa haya.
sasa, bwana ngeja kukufuata pale.